Msimamizi mkuu anasema watu wote walioko nje ambao ni wajumbe halali wa kikao hiki waingie ndani, lakini ambaye sio mjumbe anaweza akabaki huko karibu, wala hakuna shida naye.
Lakini ambaye sio mjumbe,
Lakini pia kama wewe ni sehemu ya kikao hiki, labda wewe msimamizi na wewe uingie ndani, tunaanza mkutano, lakini ukae kwenye viti vya wajumbe kama ni mjumbe.
akae kwenye viti vya wajumbe,
Akidi yetu mpaka sasa, naomba tafadhali niambie akidi, kisha nikalishe katibu wa UWT na utaratibu. 177 wajumbe halali walioko ukumbini hapa, 193, nusu ya wajumbe tumeshavuka. Mpaka sasa tuna kama robo tatu ya wajumbe. Kikao kianze, karibu katibu wa UWT.
CCM oye! Kina mama safi! Uchaguzi safi! Ndugu msimamizi wa uchaguzi, akili yetu ilikuwa ni 228, lakini kwa sasa akili iliyofikia ni
193,
100 na ngapi? Nimeacha nani yangu hapo?
193.
193.
Naona jamani, eh? Iko wazi eh? Sasa tunalifunika tayari kwa kuanza kupiga kura.
Mwaibu, Halima Kasi, kata ya Machinjioni, wajiandae Msingi. Salima Mbisu Masamba, Kudra Ahmad Ramadhani, Kudra. Kanuni za uchaguzi wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania UWT. H. Utaratibu wa kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Kanuni ya 34. Kazi ya kuhesabu kura itasimamiwa na wasimamizi wa uchaguzi wa ngazi husika wakishirikiana na kamati ya watu watatu iliyokuwa imeteuliwa mapema kwa ajili hiyo na kamati ya utekelezaji ya ngazi husika. Sasa basi, kamati ya utekelezaji haikuteua, isipokuwa iliteua mtu mmoja ambaye pia ndiye mwenyekiti wetu wa uchaguzi. Haikuteua watu watatu, iliteua mmoja. Naambiwa Mama Mgeni Kakolwa. Kwa hiyo tutashirikiana naye kuhesabu kura pamoja na wagombea wote. Tutaanza nafasi ya mwenyekiti. Kwa hiyo wagombea wa nafasi ya mwenyekiti msogee mbele, tukae wote pale tuanze kuhesabu kura.
Monica, Monica, Monica Mashavu, Mashavu, Monica, Monica, Monica Mashavu, Monica, Monica Mashavu, Mashavu, Monica, Monica.
Walirudia wawili, Mashavu Juma Barakabise alipata kura 101. Monica Matayo Kalela alipata kura 104 na kura zilizoharibika zilikuwa 2. Kwa hiyo namtangaza Monica Matayo Kalela ndiyo mwenyekiti wa UWT wilaya ya Kigoma.